Alihi wa ashabihi wa atba'ihi bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu Waislamu, siku kubwa hii leo ambayo tunaunganisha matendo yetu ya Ramadhan na ibada zinazofuatia. Moja tumemaliza asubuhi ya kutoa sadaqatul fitri ambaye muda wake unakoma baada ya kuletwa takbiri ya salatul Eid. Naamini inshallah wengi tumetekeleza, na shekhe wetu hapa alikuwa akikumbusha mara kwa mara kwamba wenye kutoa eneo ile pale na wenye kupokea, lakini naona alhamdulillah eneo letu la Kinondoni watu kidogo hali si mbaya, maana shekhe alikuwa anahimiza mbona sadaka ipo pale hatupati mwenyewe kupokea. Hii ni karne ya Umar ibn Abdul Aziz, mtu ambaye alikuwa anatembea na zaka hapati mtu wa kupokea. Alhamdulillah. Jambo la pili ni si funga ambayo inajulikana 6 min Shawwal, ambayo inaanzia baada ya siku ya salat al-Eid. Tunatakiwa kufunga 6 ambazo hadithi za Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam zinasema yule ambaye ataifunga 6 Shawwal, ambaye Mwenyezi Mungu analipa alhasana bi ashri amthaliha, 1 kwa 10, siku 6 ni sawa na miezi miwili, na mwezi mmoja wa Ramadhani ni sawa na miezi 10, inakuwa ni sawa na mtu amefunga mwaka mzima. Kwa hivyo kufunga mwaka huu na mwaka ujao, hadithi nyingine imesisitiza kaannama sama dahra kula, yule ambaye kila mwaka afunga Ramadhani na kuunganisha na siku 6, si tu kwamba amefunga mwaka mmoja, mwaka mzima mfululizo, bali amefunga milele. Kwa hivyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapenda kuunganisha ibada huu, ibada ambazo zenye kudumu. Pia ibada nyingine ambayo inaungana na funga ya Ramadhan baada ya funga Ramadhan ni ibada ya hija. Yaqulu ta'ala al-hajju ashhurun ma'lumatun faman faradha fihinna al-hajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajj. Ibada ni miezi yenye kutambulika, yenye kuhesabika, na wanazuoni wamekubaliana katika tafsiri ya aya hii, miezi hiyo ni kuanzia Shawwal mfungo mosi baada ya Ramadhan, na mfungo pili na 10 la mwanzo la mfungo tatu. Kwa hivyo ibada inayofuata ni ibada ya hija. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweka usisitizo wa kuhudhuria ibada hii, kwani akuja kupokea malipo na kutoa shukurani mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuwezesha funga hii. Alisisitiza Waislamu wahudhurie, alisisitiza kina mama wahudhurie, bali hata wale mabinti ambao wataokuwa na udhuru za tendo la ibada ya sala, lakini wahudhurie katika viwanja hivyo na washuhudie kheri ambazo zinapatikana katika siku yetu hii ya leo. Ndugu Waislamu, tunapokuwa katika maeneo haya au katika viwanja vya swala ya Idi, kwa miaka mingi sana huwa tunaungana na ndugu zetu mbalimbali duniani, na ndugu zetu mbalimbali nchi mbalimbali huwa wana matatizo sawa ya ukame, ya vita kwa wenyewe kwa wenyewe, au kati ya nchi na nchi. Huitumia fursa hii kwa kuombea ndugu zetu, Mwenyezi Mungu aondoshee na balaa, sawa balaa la magonjwa au la vita au la ukame au mafuriko.
Tutakumbushana hali ya Somalia tukiwa mara kadhaa tunawaombea hapa, sawa majanga ya ukame au majanga ya vita, Syria, Afghanistan, Chechnya, Bangladesh na nchi zingine zote, kwamba tunaungana nao kiroho, kiiman, kuwatakia Allahu Subhanahu wa Ta'ala awape nusra. Lakini tofauti ya mwaka huu, mwaka huu balaa na janga si baadhi ya nchi, bali ni nchi zote duniani zimekumbwa na janga la gonjwa hili ambukizi ambalo halikuacha mtu yoyote ila ameathirika katika njia moja au nyingine, kuanzia bara la Ulaya, Asia, Arabuni na Afrika na Australia. Nchi zote tumeonjwa, tumefanyiwa mtihani katika balaa hili. Kuna watu ambao wamepoteza katika familia zao kwa idadi mpaka watu 4, familia moja, nyumba moja, mbali ya mmoja mmoja, wawili wawili, hao hawana idadi. Hii ndani ya nchi yetu, acha nchi zingine ambazo rekodi zao ni kubwa mno kuliko hapa kwetu. Balaa hilo limeathiri katika hadhi ya mmoja mmoja kijamii na kitaifa. Serikali za mbalimbali zimefilisika na kuchukua madeni, bali na nchi yetu pia kuinua mikono kuomba msaada, kusaidiwa kupambana na gonjwa hilo. Gonjwa hili hatari yake kuliko magonjwa yaliyotangulia, denguo, kolera na magonjwa mengine hatari, kwa sababu athari zake zipo wazi, kujikinga kwake ni rahisi, maambukizi yake kuyakwepa ni rahisi, tofauti na gonjwa hili ambalo watu mnaweza ambukizana pasi na kujua nani alianza. Ndani ya nchi yetu zimeathirika sekta mbalimbali, taasisi binafsi, mashirika binafsi mengi yamesimamisha utendaji wake, ajira za watu zimekosekana, bidhaa, biashara za watu zimesimama, hasa biashara za safari, kwani watu wanaogopa. Sekta ya elimu hiyo ndio iliathirika sana, kwani ni miezi mitatu sasa wanafunzi hawapo darasani, na shule binafsi zinategemea michango ya wazazi. Wazazi wamesimamisha kutoa ruzuku. Nchi kadhaa ziliweka karantini ambazo watu wabaki, na kuna ambao waliotumia muda huo kwa ufanisi kutenda ibada, kusoma Qur'ani na kuwalea watoto wao kwa malezi bora. Lakini kuna wengine ambao pia walitumia nafasi hizo kwa upuzi na mambo yasiyomridhisha Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahi alhamd. Ndugu Waislamu, pamoja na mitihani hii ya gonjwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa utashi wake imepelekea hali hiyo kufungua milango mingine ya kheri au ya ufahamu sahihi, jambo ambalo lilikuwa likionekana kama viroja, bali wahusika kubandikizwa majina mabaya, bali hata zile nchi zinatambulika zisizokuwa na dini.
Haya ndiyo ambayo ya kukumbushana. Mkuu wetu wa mkoa leo hii ametangaza siku ya kutangaza ushindi wa dua zetu, na wajimwage wananchi hasa wa Dar es Salaam wafanye fujo kwa kadiri mtu vile anavyoweza, muziki na kadhaa. Ani tunapokea shukrani ya Allah kwa maasi. Tulikuwa nyenyekevu, sasa ishara kubwa ya usalama unaonekana kwamba maambukizi yamepungua. Badala ya kuingia maeneo ya viwanja kwa vilio vya shukurani na kumuomba Allah kwamba amekubali sehemu kubwa ya dua zetu, tunaenda kwa vurugu, fujo. Kwa kweli hili amekosea na napasa apewe nasaha. Na walikemewa watu ambao walikuwa katika matatizo wakawa yaduuna Allah tadarruan falamma najahum ila albarri idha hum yushrikun, wakisalimika basi wanarudi katika ukafiri wao, katika vurugu. Tusiwe sisi watu wa kufanya hivyo siku ya leo kubwa hii, kuingia katika viwanja kwa kufanya vurugu. Na msikiti wetu huu kutoa shukurani kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maelezo ya viongozi wetu kwamba maambukizi yamekwisha au yamepungua na kuna hospitali kadhaa hazina wagonjwa tena, na tarajio la rais kwamba kuanzia tarehe 1 au agizo la rais kuanzia tarehe 1 vyuo vitafunguliwa na vijana wa form 6 wataanza kufanya mitihani. Lakini hata hivyo tusibweteke tukaacha yale maagizo ya wizara, wataalamu wa afya, usafi, barakoa na misongamano isiyokuwa ya lazima, safari zisizokuwa lazima. Kwani kwa wale ambao wanafuatilia, Italia ndio nchi ya kwanza kabisa kuwa na wagonjwa wengi kabla ya Marekani. Chanzo walipuzia agizo la kiafya, ndio maambukizi yakawa wengi katika mjumuiko wa sherehe gani, watu wakabanana sana na wakaambukizana sana. Italy ndio ya kwanza kuongoza. Pia na hivi karibuni, kwa taarifa tulizopata, Emirati ambayo ilionyesha kwamba kupungua wagonjwa, lakini hatimaye wakafungulia watu, haya fanyeni mtakavyo. Ghafla yale maambukizi yakawa yamerudi kwa kasi. Na sisi pamoja na ishara za kwamba maambukizi yamepungua, wagonjwa wamepungua, tusibweteke tukaacha maagizo ya amani na usalama tulioelekezwa kwa maslahi yetu na taifa letu na vizazi vyetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kullu am wa antum bi khairi min al-aidina wal faizina. Ukiniona kimya sina ndugu yako.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana.